Ndio mmoja katika salaf alisema, mwanadamu unatakabar vipi na umepita katika njia ya mkojo mara mbili? Njia ya mkojo mara mbili, alafu unatakabar bado. Bwana mmoja anaeleza kisa chake, asema nikiwa natembea njiani, asema akanipita mtu dhaifu, nguo zake chafu chafu na nini. Basi asema ndani ya moyo wangu tu nikamdharau yule mtu. Mtu gani huyu wa duni, hana maana. Asema Mwenyezi Mungu akataka kunipa darsa, likawa kuna jiwe pale mbele yangu likanitega, jiwe dogo tu wallahi. Asema lilinitega nikitahamaki, niko chini, uso wangu uko katika mchanga. Asema nikafahamu kwa Mwenyezi Mungu ananipa darsa kuniambia kuwa wewe umeumbwa na huu mchanga, unatakabar kwa kitu gani? Kwa hivyo ilmu kwanza, uwe na ilmu. Watu katika dini hawapimwi kwa mavazi wala katika kwa miili. Uwe na mwili mkubwa lakini huna ikbali yoyote kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, una maana gani? Law kana al-amru bidhakhama lakana al-filu sahibu al-fakhama. Ikiwa mambo hupimwa kwa miili, basi fil ndovu ndo mkubwa wetu kimiili, itakuwa yeye ndo bora zaidi. Mambo angaliwi kwa miili wala hayaangaliwi kwa mavazi. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba ulimwengu mzima wamtambua, alikuwa akisema alayya thiyabun la yuba'u jami'uha bifilsin lakana alfilsu minhunna akthara. Asema nina nguo lau zote zitakusanywa zikauzwa kwa fils. Fils pesa ndogo kabisa, kama useme saizi shilingi. Asema lakana alfilsu minhunna akthara, ingekuwa bado ni nyingi hiyo pesa, namna zilivyokuwa ni nguo dhaifu mbovu mbovu na nini. Lakini almar'u bima'na la bimabna, kama wanavyotuambia maulama, mtu huangaliwa kwa maana yake, ni mtu sampuli gani, ilaka yake na Mola wake iko vipi. La bimabna, haangaliwi amevaa nini wala anamiliki nini wala ana mwili sampuli gani wala ana cheo gani. Mtu haangaliwi huko,